Tuko hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa kamati za MTAKUWWA. MTAKUWWA ni mpango wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tutatoa mafunzo kwa siku 2 kwa kamati hizi kwa lengo la kuwajengea uwezo ili waweze kufanya kazi za kupambana na vitendo vya ukatili kwa ufanisi zaidi. Tunatarajia watakapotoka hapa wataenda kuwa mabalozi wazuri katika jamii zao ambazo wanaishi, kwa sababu hapa tuna kamati za kata, lakini pia tuna kamati za ngazi ya vijiji. Watakapotoka hapa wataenda kutoa elimu katika maeneo yao kuhusu madhara ya ukatili na namna ya kupambana na vitendo vya ukatili katika vijiji vyao. Lakini tunatarajia pia wao ndio watakaoenda kutusaidia kutoa taarifa za vitendo mbalimbali vya ukatili ambavyo vinatokea katika maeneo yao. Nipende kutumia nafasi hii kuwashukuru sana shirika la GETASAMO Paralegal kwa kuweza kuona umuhimu wa kuzijengea uwezo kamati hizi za MTAKUWWA. Tunawaunga mkono na tutashirikiana nao katika kuzijengea kamati hizi uwezo na baadaye kuweza kuzifanya ziweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi katika maeneo yao.
Tupo kwenye mafunzo ya siku 2 ambapo tumekutanisha kata hizi za MTAKUWWA ngazi za vijiji, na wao pia watajengewa uwezo kuhusiana na masuala ya usawa wa kijinsia, na mafunzo haya yanafadhiliwa na Legal Service Facility, ndio wametoa uwezesho. Sasa sisi kama GETASAMO kazi yetu ni kusimamia, lakini mafunzo yanatolewa na serikali kwa maana ya maendeleo ya jamii ambao ndo wenye mamlaka na hizi kamati za MTAKUWWA. Sisi tunachokisema ni kwamba tunashukuru sana kwanza ushirikiano ambao tunapewa na serikali, maana baada ya kuwa tumebaini kwamba hizi kamati zipo zilishaundwa lakini hazijawahi kupata mafunzo, basi tuliweza kutoa taarifa, kwa maana ya kutoa taarifa zetu za ambazo tunaripoti kila mwezi, kila kota.
Matarajio yetu makubwa ni kutoa elimu kwa jamii yote bila ubaguzi, ili tuweze kutendea watoto wetu haki na wanawake wetu na wanaume wote watendewe haki. Kwa swala la utokomezaji wa ukatili wa kijinsia ni swala ambalo linatakiwa tulifanyie kazi kama jamii. Kipindi hiki cha kwanza ambacho tumepata elimu kidogo, nimeshaelewa umuhimu wa swala zima la ukandamizaji, ukatili wa kijinsia katika jamii yetu.
Kundi letu la watu wenye ulemavu, ambapo mimi pia ni mhanga, na ni kundi ambalo kwa kiasi fulani katika jamii limekuwa likibezo, ambapo watoto wengi au watu wenye ulemavu wanachukuliwa kama vile hawana faida katika jamii ukilinganisha na watu wengine. Lakini kupitia elimu inayotolewa na serikali kuhusu makundi maalum, ni dhahiri kuwa jamii imeshaanza kubadilika, ambapo watoto wenye ulemavu sasa hivi wanapelekwa mashuleni, lakini pia wanapata huduma zinazostahili za kiafya katika mazingira wanayoishi, ambapo serikali kupitia taasisi mbalimbali wakishirikiana na mashirika ambayo sio ya kiserikali wanahamasisha wazazi kuwajali watoto ambao wana ulemavu wa aina zote, kwa ajili ya kuwapatia mahitaji maalum na mahitaji ya msingi katika familia.
Wazazi pamoja na walezi wanaolea watoto wetu, tupate elimu ya kutosha ili kusudi tuweze kuwawezesha na kuelimisha jamii zingine zilizo na maovu ya namna hiyo, ili kuelimisha watu na jamii tunayotoka na tunaoishi, ili waache ukatili wa kijinsia. Zamani tulikuwaga tunakubali kufanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini sasa hivi kupitia na mafunzo haya watu wameanza kuelimika, ule ukatili umeanza kupungua. Mtu alikuwaga anapigwa, ananyanyaswa, anaenda anasenya kuni na mtoto mgongoni, analima na mtoto mgongoni, lakini naona hizo changamoto sasa hivi zinaanza kupungua, watu wanaanza kuelekea pazuri. Naona kupitia mafunzo haya mlioleta, mimi nashukuru sana. Hii taasisi iendelee kutoa mafunzo kwa jamii na kuelimisha jamii ili watu waweze kuelimika, ili wasifanye mambo kama hayo.
Ukatili wa kijinsia hufanywa na watu mbalimbali. Ukatili wa kijinsia kama ukeketaji, ulawiti. Wanatakiwa kupewa elimu mbalimbali, mfano matamasha, sehemu mbalimbali afanyike ili kukomesha ukatili wa kijinsia.